Breaking news.
Tunaposema watu kuokoka, shetani amewapa tafsiri potofu juu ya wokovu kama kubadili dini fulani kutoka katika dhehebu fulani ambayo ni chama cha dini na kuingia katika dhehebu fulani ambacho nacho ni chama cha dini pia. Kwa hiyo wanafikiri huko ndiko kuokoka, na wengine wanakataa, mimi sitaki kubadili chama bwana, chama changu mimi ndio hiki hiki cha asili basi, tena cha kwetu kikubwa kuliko vile vya kwenu. Hivi vidogo hata mkiunganisha vyote havioni ndani kwenye chama chetu, basi babaishe. Lakini hiyo ni tafsiri potofu, tafsiri ya kibiblia. Kuokoka sio kubadili dini. Kuokoka ni kuzaliwa upya katika ukoo wa kifalme, na ufalme huo ni ule ambao Mungu ndiye muumba mbingu na nchi, amemtoa Yesu Kristo mwanae, ili atakayempokea mwanae, huyu mwanae ampe huyo mtu uwezo wa kufanyika katika roho yake na viingie vinasaba vya kiungu kupitia damu ya Yesu ndani ya roho ya huyo mtu, awe mtoto wa Mungu katika roho na katika ubini, aitwe kwa jina lake na awe na hadhi, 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 heshima, heshima, hadhi, heshima ya kuitwa mtoto wa Mungu.